Marekani inaendelea kumshinikiza rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kumwachilia huru mhubiri wa Kimarekani Andrew Brunson baada ya mahakama ya Uturuki kukataa rufaa ya pili kutaka achiliwe kutoka kifungo cha nyumbani. Wakati huo huo, Uturuki imeongeza ushuru kwa baadhi ya bidhaa kutoka Marekani kama njia ya kujibu hatua mpya ya Rais Donald Trump ya kuongeza ushuru bidhaa za aluminium na chuma zinazoingia Marekani kutoka Uturuki. Mhubiri Brunson amekuwa akizuiliwa Uturuki kwa muda wa miezi 21 sasa kwa mashtaka ya ugaidi na kupanga njama za kuipindua serikali ya Recep Tayyip Erdogan, mashtaka ambayo Marekani inasema hayana msingi. Jopo la mahakimu wa mahakama linaanza kujadili juu ya hukumu ya aliyekuwa mwenyekiti wa kampeni za uchaguzi za Rais Donald Trump, Paul Manafort, baada ya waendesha mashtaka na watetezi kumaliza kutoa hoja zao hapo jana. Jopo hilo linabidi kuamua ikiwa Manafort ana hatia ya kukwepa kulipa kodi na ubadhirifu katika shughuli za benki, kesi ambayo endapo atapatikana na hatia anaweza kutumikia kifungo cha muda mrefu jela. Mwendesha mashtaka Greg Andres alieleza jopo hilo la mahakimu kwamba Manafort alidanganya kwa kuficha fedha zake nyingi nje ya nchi na vilevile alidanganya ili kupata pesa zaidi wakati hakuwa nazo. Na ujumbe maalum wa China unatarajiwa Marekani baadaye mwezi huu kwa mazungumzo kuhusu mzozo wa kibiashara kati ya nchi hizi mbili zenye uchumi mkubwa duniani. Waziri wa biashara wa China amesema kwamba makamu wake Wang Shouwen atakutana na naibu waziri wa fedha anayeshughulikia masuala ya kimataifa David Malpass. Wizara ya fedha ya China imetoa taarifa inayosema kwamba utawala wa Beijing unakaribisha mazungumzo lakini hautakubali masharti ya hatua za vizuizi vya biashara bila mashauriano.